Wa dhahabu mkoani Shinyanga wamepongeza serikali kwa kuanza kutoa ruzuku ya vifaa kupitia benki ya uwekezaji, ambapo wameiomba kuongeza juhudi kuwafikia wachimbaji wengi ili kuinua sekta hiyo iweze kuchangia katika uchumi wa taifa kutokana na kodi. John Mponeja ameandaa taarifa zaidi kutoka Shinyanga.
Channel 10 imezuru machimbo madogo ya mgodi wa Ishinablandi yaliyopo nje kidogo ya manispaa Shinyanga na kuzungumza na wachimbaji hao ambao pamoja na kuipongeza serikali kwa kutoa ruzuku hiyo, bado idadi kubwa ya wachimbaji hao haijafikiwa.
Kwa hali ya ujumla, ruzuku iliyotolewa na serikali kwa kiasi fulani imekizi, lakini imekizi kwa watu walio wachache. Kwa hiyo ilitakiwa iwe kwa watu walio wengi zaidi. Itakapokuwa itasaidia kuokoa mazingira. Kwa mfano, uchimbaji wa kompresa. Kompresa inaweza kuchimba kwenye shimo moja, itazuia watu kuchimba kwenye mashimo mbalimbali yaliyo mengi.
Hizo ruzuku zinazotoka serikalini tunahitaji na sisi iweze kutufikia maeneo haya, na kwa pande ambazo tayari serikali imekwisha kupita maeneo hayo, basi na sisi ituletee hapa tupate skaveta na vitendea kazi vingine.
Mmoja wa wachimbaji hao wadogo ambaye pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Shinyanga Best, Kashi Salula, anajishughulisha na kutengeneza mashine zinazotumika katika mchakato wa kupata dhahabu, ambaye amenufaika na ruzuku hiyo ya serikali kwa kupata vifaa vyenye thamani ya dola 25,000 za Kimarekani, sawa na zaidi ya shilingi milioni 50 za Tanzania. Licha ya kuipongeza serikali kwa kuanza zoezi hilo, ameiomba kutoa ruzuku hiyo kwa asilimia 100 ili waweze kufikia malengo ya kuwa wachimbaji na wazalishaji wakubwa wa dhahabu hapa nchini.
Kiwango ilichotuambia kuomba serikali kilikuwa juu, lakini kiwango tulichopata ni kidogo, lakini tunashukuru kwa kile kidogo, maana kuna wenzetu hawakupata, kuna wengine wamepata. Tunaomba tu iongeze nguvu, wenzetu wapate na wao, lakini na sisi pia ikumbuke tusaidia tena, kwa sababu malengo tuliyokuwa tumeyaomba hayakwenda sawa sawa.
Mtazamaji, ni machimbo ya Ishinablandi yaliyopo wilayani Shinyanga mkoani Shinyanga. Hapa ni wachimbaji wadogo wadogo ambao wanajipatia kipato chao kutokana na machimbo haya. Nikiripoti kutoka kwenye machimbo haya, John Mponeja, Channel 10.